Elizabeth Michael ama Lulu ni miongoni mwa mastaa wachache sana ambao wamekuwa wakiwekeza kwenye kujenga nyumba. Yaani asilimia kubwa ya uwekezaji wake amekuwa anaufanya kwenye kujenga mijengo mikali, au sio? Sasa leo ameshare mjengo wake mwingine ambao anaujenga huko Mbweni. Kama unavyotazama hizo picha, lakini kuna video hapo ambazo zinamuonesha akiwa site, akiwa anaendelea na hiyo kazi ya kutekeleza ama kukamilisha huo mjengo wake. Alafu kwenye caption ameandika 2021 looks promising already. Hizo nywele na hizo nguo ni mambo ya kazini, maisha yanaenda kasi sana. Leo hii mimi namlecture Mama Shikana, akaweka emoji ya kucheka. Tukiachana na hili jambo langu personal ambalo nimewashirikisha kutokana na mchango wenu kwenye kazi zangu zinazonipa kipato cha kufanya haya mambo personal, napenda kuwakumbusha kuwa series yangu ya mimi hivi karibuni itaanza kuwa hewani. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuhakikisha umesubscribe YouTube channel yangu, link ipo hapo juu kwenye bio, maana hapo ndio utaweza kuona maandalizi yote, na cha muhimu zaidi ni kuhakikisha una kingamuzi cha Azam TV. Bas utakuwa umemaliza kila kitu. Hashtag blessing on blessings. Akaweka emoji za kushukuru. Baada ya kuandika hivyo, of course mastaa wengi wamekuja kumpongeza hapa. Juma Lokole ameandika akili kubwa mama Mjengo. Lulu akamjibu kwa kuweka emoji tu ya kopa. Alafu anatabasamu. Jacqueline Mengi ameandika hongera sana mami. Lulu akamjibu thank you ma. Karondosi ameandika hongera sana Shikana. Lulu akamjibu thank you, sisi tunapambana. Flaviana Matata ameandika so proud of you. Lulu naye akamjibu kwa kuandika sisi. S Love ambaye alikuwa ni meneja wa Alikiba ameandika way up. Lulu akamjibu mtumishi pamoja na emoji ya kopa na emoji moja ya kushukuru. Huyu mwingine ameandika hongera mkwe, nikiwa kama mama mkwe nataka chumba changu kiwe gorofani. Lulu akamjibu jamani, mbona ndoa inataka kuwa ngumu tena. Faraja Nyalandu ameandika hongera sana babes. Lulu akamjibu thank you wifi. Zamaradi Mketema ameandika tisha. Lulu akamjibu kwa kuweka emoji tu ya kopa pamoja na emoji moja ya kushukuru. Mwigizaji Batuli ameandika tuliotoka mikoani tupo kikazi da dogo, pokea hili. Unaona, Lulu akamjibu tena mikoa niliyotoka mimi ni tatizo, thank you sisi. Martin Kadinda ameandika ukiona mfumo wa nondo unajua tu kuna kile kigorofa fulani. Lulu akamjibu wenye macho yenu ya rohoni. Petimani ameandika kiongozi Lulu Masiste. Lulu akamjibu hilo jina itabidi tulikalie kikao, akaweka emoji za kucheka. Rosaria ameandika go girl, na watu wengine of course. Sasa amekuwa pia akijibu comments za baadhi ya watu wengine. Kwa mfano huyu anaitwa Elisha aliandika siwezi kukupeleka site na pia usinitag, kwani unanitafuta nini kuninyima tags? Lulu akamjibu bipolar zishakusimama. Huyu anaitwa Juliana Shonza, sijui kama ni official account ya mheshimiwa waziri, sidhani kama hivyo. Ameandika hongera sana mtoto mzuri na kupenda. Lulu akamjibu asante sana mama. Sabra Hamisi ameandika nimegundua kitu kinachokuumiza sana ni ishu ya Kanumba, pole mami, yatapita tu. Lulu akamjibu sio kweli, maumivu yaliisha tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2017 nilipopata hukumu yangu. Sasa nitakuja kukueleza baadaye nikimaliza kusoma hizi comments kuhusiana na hii issue ya Kanumba. Kama umeangalia episode mpya ya kipindi cha Wema Sepetu, Cook with Wema Sepetu, utakuwa umeona kwamba alimwalika Mama Kanumba, na kwenye episode hii wamezungumza vitu vingi sana. Miongoni mwa mambo ambayo Mama Kanumba ameyazungumza ni kuhusiana na kifo cha mwanae, na kwa kile kinachoonekana ni kwamba bado ana kinyongo fulani na Lulu, kwa sababu ukisikiliza maneno yake anavyoongea, ameelezea pia tukio lilivyotokea, vitu ambavyo kwa kweli vimekuwa vina trend sana mtandaoni, na watu wengine wamejiuliza kwa nini tena Mama Kanumba anakuja kurudisha ama kuzungumza vitu kama hivi, au sio? So sifahamu, kwa sababu pengine Wema ndio aliyemuuliza na yeye akaamua kufunguka kutiririka zaidi. So ukimsikiliza vizuri Mama Kanumba utaona kama bado kuna kitu ambacho hakijaisha rohoni kwake, mbali na kuwa haya maswala yalishamalizika kisheria. Na ndio maana hizi comments ambazo mashabiki wanaziweka kwenye page ya Lulu kwenye hii posti, kwa sababu tu wameshaona kile ambacho Mama Kanumba amekizungumza kwenye show hii, au sio? Sasa huyu shabiki anamwandikia Lulu kwamba anahisi bado anaumia kuhusu Kanumba, na ndio maana Lulu anamjibu hapa, sio kweli, maumivu yaliisha tangu tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2017 nilipopata hukumu. Mwingine amemwandikia big congrats girl, get the bags. Lulu akamjibu kwa kuweka tu emoji ya kopa pamoja na emoji ya kushukuru. Mwingine ameandika kama video hazina sauti muwe mnasema, mi nafikiri simu mbovu, kumbe simu ni nzima kabisa, huko kwenu ndo mmetoa sauti shens. Lulu akamwambia pole. Huyu sasa amekuja kucomment yale masuala ya Kanumba. Ameandika Wema kamuuliza Mama Kanumba nani kamuua Kanumba, yule mama Kakutaja wewe ndo umemuua Kanumba. Lulu akamjibu, niko busy na ujenzi, hata sijasikia maskini. Mwingine ameandika, nasubiri comment ya Wema, be like oh my baby. Lulu akamjibu, nitampeleka kupima corona kwa gharama zangu. Unaona, sio kama akamjibu kwa kumkejeli tu ushabiki. Huyu mwingine ameandika usahau na Astra, akamjibu anasimamia mpaka mafundi mwenzio. Kuna huyu ambaye nadhani ni meneja yake anatumia jina la Wema Memes, ameandika mpaka nimeinuka kitandani naenda kuoga nitafute pesa. You make me so proud Mami G. Nasikia raha sana kukushabikia, yani natamani niite kikao na wana Insta nieleze kama unavyompa maneno Baby G, mpaka nasikia kulia, sijui ngoja kwanza. Mbona kama nataka kulia kweli? Kwa hizi kazi tunaenda kupiga mwaka 2021, inshallah hii tunaimaliza 2022, tunaanza na site nyingine, kila mwaka site kudadadeki. Jamani, hii comment au caption sielewi. Lulu akamjibu, umevurugwa meneja, thank you love, Mwenyezi Mungu akupe hitaji la moyo wako pia. Mwingine amekuja kuongea tena haya masuala ya Kanumba, ameandika mara pap Kanumba anatokea hapo anakupongeza kwa kazi unayoifanya. Lulu akamjibu, hata bila ya kutokea, I am sure huko alipo he is so proud of me na ananiombea pia. Mwingine ameandika, hongera sana mai wangu, naomba Mwenyezi Mungu anisimamie na mimi niweze kutimiza malengo yangu mwaka 2021. Lulu akamjibu, amin na kuombea heri pia. Huyu mwingine amemwandikia, muda wa kupanda ile miti umeshafika sasa, tukapate kivuli kizuri kwa kule nyuma, si ndio eh? Lulu akamjibu, hilo ni neno lako sasa dadangu, uje unijazie na maua uniletee nyuki. Mwingine kaandika, kama hamjawahi kuona mama mwenye nyumba mwenye miaka 16 njooni mumuone, ni yeye Elizabeth Michael. Hongera sana baby, ile mitano tena sasa ipungue iwe miwili. Lulu akamwambia, mbona miwili? Huyu mwingine ameandika, mai wangu nakopa kwa ajili yako ninunue Azam, siwezi kukubali mimi nipite. Lulu akamjibu, jamani. Mwingine ameandika, bosi mtoto Lulu, afu tofali umelaza hajasimamisha, pesa inaongea. Lulu akamjibu, unafikiri nimependa basi? Sidhani, chok zinanyonga, sina jinsi tu kutaka mambo mazuri. Bei ya hiki kiwanja nakumbuka tungeshanunua kibanda chetu Kinyerezi, but hongera babes. Lulu akamjibu, acha tu mama, acha tuwatengenezee maisha kina G. Huyu mwingine ameandika, we unasikia mama mkwe hajakusamehe? Sasa hapa ndipo ambapo amekuja huyu shabiki anarudisha yale maswala ambayo mama Kanumba ameyazungumza kwenye kipindi cha Wema Sepetu. Anamwambia Lulu kwamba wewe unasikia mama mkwe hajakusamehe. Mama mkwe ambaye nadhani huyu shabiki anamaanisha hapa ni mama Kanumba, kwa sababu unafahamu Lulu alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na marehemu Steven Kanumba. Na kama umesikiliza ama umetazama kipindi hiki cha Wema Sepetu ambacho alikuwa na mama Steven Kanumba, utaona kuna ile sehemu ambapo mama Kanumba anazungumza ile siku Kanumba anafariki. Anasema kwamba sijui Lulu alipigiwa simu na mwanaume mwingine mbele ya Kanumba, vitu vingi sana ambavyo ameviongea kwenye hiyo interview ama hicho kipindi. Sasa huyu shabiki anamwambia Lulu, vipi umesikia mama mkwe huko hajakusamehe? Lulu akamjibu, kuna kuwa humble na kuwa slave, don't mix the two. Mimi siye niliyeanzisha hii issue, ilishamalizwa tena kisheria. Hapo unaweza kuelewa nani sio humble. So kwa hili jibu ni kama Lulu anajaribu kumjibu huyu shabiki kwamba mama Kanumba ambaye ndiye anaendelea kuzungumza hizi issue maybe si humble, yeye ameshamaliza na haya maswala yalishamalizika kisheria. So hapa pengine anajaribu kujibu ile issue ambayo inaendelea mtandaoni sasa hivi kuhusu kile ambacho amekizungumza mama Steven Kanumba, au sio? Ndio hivyo tena, kama unaofahamu hukumu ilishatolewa na Lulu alishamaliza kutumikia kifungo chake, yuko huru sasa hivi. Anyway, najua utakuwa na mengi sana ya kuzungumza kutokana na haya majibu ya Elizabeth Michael kama ulikitazama kile kipindi cha Wema Sepetu. Kama hujatazama, kipo kwenye application yake ambayo inaitwa Wema App. Kwa wanaotumia Android, unaenda Play Store, una search Wema App, una download na unalipia, and then unaweza kuangalia hiyo show. Lakini kama unatumia simu za iPhone, kwa maana ya iOS, basi nenda kwenye App Store, search Wema App, utaipata hapo na utaweza kuona hicho kipindi, usikie ama utazame kile ambacho Mama Kanumba amekizungumza, alafu linganisha na haya majibu ya Elizabeth Michael. Hopefully utakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Kama umetazama tayari, unayazungumzaje haya majibu ya Lulu? Niambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.